Your neighbor this morning.
How are you this morning?
Mwambie jirani yako habari ya asubuhi.
Hallelujah. I greet you in the name of Jesus.
Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu.
Yeah, it's a wonderful morning today
Ni asubuhi ya ajabu leo.
God has given to us.
Mungu ametupatia.
Hallelujah. How many are excited to be in the house of the Lord?
Haleluya. Ninafurahi kuwa nyumbani kwa Bwana.
How many are excited to be in the house of the Lord?
Je, ni wangapi ambao wana shauku ya kuwa nyumbani kwa Bwana?
How many?
Ni wangapi?
Hallelujah. Yeah, we thank God for this morning.
Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo.
I was in prayer just recently,
Nilikuwa kwenye maombi hivi karibuni,
and you know we have a series
na kama tunavyofahamu tuna mfululizo wa masomo ambayo tunaendelea nayo,
that we are continuing with. We are talking about how God is going to enable us financially.
jinsi Mungu anaweza kutusaidia kiuchumi.
But today, I'm not going to talk about that topic because God has laid in my heart
Lakini leo sitakwenda kuongelea ujumbe huo kwa sababu Mungu ameweka kitu moyoni mwangu kushirikisha kitu kingine kwa ajili Jumapili ya leo tu,
to share something else just only this Sunday, and then we'll continue with our series
na tutaendelea na mfululizo wa masomo yetu baadaye.
later. Hallelujah.
Haleluya.
And today I want to use this language because I want so many people to hear all over the world,
Na leo nitatumia lugha hii kwa sababu ninataka watu wengi wasikie ulimwenguni kote,
because this message is not for you only,
kwa sababu ujumbe huu si kwa ajili yako pekee, lakini ni kwa sababu ya mwili wa Kristo.
but it's for the body of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
And this church is an international church,
Na hili ni kanisa la kimataifa,
and the people are watching us all over the world.
watu wanatuangalia ulimwenguni kote.
So shift is coming.
Kwa hiyo mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja.
Change is coming. God did not call me that for Tanzania alone.
Sisemi kwa Tanzania peke yake.
God did not call me for Tanzania alone, but He has called me for the nations.
Mungu hajaniita kwa Tanzania pekee, lakini ameniita kwa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Why don't you shout hallelujah again?
Kwa nini usiseme haleluya tena?
I want to see your excitement.
Nataka kuona watu wanasisimka.
Can you wait for me?
Je, unaweza kupunga mkono?
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, so today is a day that the Lord is going to speak to you.
Leo ni siku ambayo Mungu anakwenda kuzungumza na wewe.
I know we announced it on. We announced that we're going to have a prophetic service.
Tumetangaza kwamba tutakwenda kuwa na ibada ya kinabii.
Most of the time when we say about prophetic service, most of the time when we are talking about prophetic service,
Excuse me. Mara nyingi tunapozungumza ibada za kinabii,
people, they expect to be prophesied.
watu wanategemea kutabiriwa.
Yes, we can do that, but also we're going to prophesy through the word of God.
Ndiyo, tunaweza kufanya hivyo, lakini pia tunaweza kutabiri kupitia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When I'm speaking the word of God, that is a prophetic word.
Ninapozungumza neno la Mungu, hiyo ni unabii, na Mungu amenipa neno la kinabii kwa ajili ya mwili wa Kristo.
And God has given me prophetic word today for the body of Christ. If you are writing, write shift is coming.
Kama unaandika, andika mabadiliko yanakuja.
If you are writing, write shift is coming.
Kama unaandika, andika mabadiliko yanakuja.
And I like to see people writing.
Na napenda kuona watu wakiandika.
When you are coming to the church, make sure you have your Bible, but you have your notebook to write down, because you cannot remember everything.
Unapokuja kanisani, hakikisha una Biblia yako, uwe na mahali pa kuandika, kwa sababu huwezi kukumbuka kila kitu.
And if you are writing, or if you are not writing, you are telling me that you know much.
Na kama unaandika na kama uandiki, unaniambia kwamba unajua sana, na nataka nikwambie haujui sana.
And I want to tell you, you don't know much. We are learning every day.
Tunajifunza kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Yeah. I thank God for my wife.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu, ni mwanamke mzuri.
Yeah, she's a good woman. Yeah, why don't you give God a clap for her?
Kwa nini tusimpigie Mungu makofi kwa ajili yake?
I appreciate her.
Ninakubali,
I appreciate her.
ninakubali.
Amen.
Amen.
Yeah, so thank God today is my interpreter.
Nashukuru Mungu kwamba leo ndio mkalimani wangu.
Okay, shift is coming.
Mabadiliko yanakuja.
Write down, shift is coming.
Andika chini, mabadiliko yanakuja.
That is a prophetic word. Shift is coming.
Hilo ni neno la kinabii, mabadiliko yanakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
I know that God is going to speak to somebody today.
Najua kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na mtu siku ya leo.
Even to those who are watching us on
Hata wale ambao wanatutazama kupitia mtandao.
through internet. Write the book of Samuel,
Andika kitabu cha Samueli sura ya 8 mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza mpaka mstari wa 9.
chapter 8, verse number 1 up to number 9. I'm going to read it in SC, The Bible, English Standard Version.
Nitakwenda kusoma
English Standard Version.
kwa Biblia ya Kiingereza.
The Bible says, when Samuel became old, he made his son judges over Israel.
Biblia inasema Samueli alipokuwa mzee,
The name of his first son was Joel, and the name of his second Abijah. They were judges in Beersheba. Yes, you can read up to verse 2.
inasema Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Yeah, verse 4. Then verse 3. Yet his sons did not walk in his ways, but turned aside after gain. They took bribes and perverted justice.
Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Verse 4. Then the elders of Israel gathered together and came to Samuel at Ramah.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja wakamwendea Samueli huko Rama.
And they said, behold, your son, behold, you are old, and your sons do not walk in your ways. Now appoint for us a king to judge us like all other nations.
Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
But the things displeased Samuel when they said, give us a king to judge us. And Samuel prayed to the Lord.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Verse 7, and the Lord said to Samuel, obey the voice of the people in all that they say to you, for they have not rejected you, but they have rejected me from being king over them.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao.
Father, thank you for this word today.
Asante Mungu kwa ajili ya neno hili asubuhi ya leo.
Minister to us.
Tuhudumie.
Holy Spirit, I am yielding to you.
Roho Mtakatifu, najiweka kwako.
And I'm asking your anointing to rest upon me.
Naomba upako uwe juu yangu.
As I minister this prophetic word,
Ninapokwenda kutoa neno hili la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako, gusa watu wako, badilisha mioyo yetu katika jina la Yesu.
I pray, Holy Spirit, release your power. Touch your people. Turn our hearts. In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shift is coming.
Mabadiliko yanakuja.
Tell your neighbor, shift is coming.
Mwambie jirani yako mabadiliko yanakuja.
I want you to wait for me. Hallelujah.
Hebu punga mkono.
Even today we are shifting because I'm preaching English.
Hata leo tuna mabadiliko. Kwa sababu leo ninahubiri Kiingereza.
And some of you are looking like me, what are you doing?
Na watu wengine ni kama wananiangalia sema sasa unafanya nini?
But we are preaching the gospel.
Lakini tunaihubiri Injili.
We want the nations to hear the gospel.
Tunataka mataifa kusikia Injili.
And the devil cannot be a barrier.
Na lugha haiwezi kuwa kikwazo.
Yeah, this is the story of Samuel.
Hii ni historia ya Samueli.
You have to go back to Judges, the book of Judges,
Unaweza ukarudi nyuma kwenye kitabu cha Waamuzi kupata historia nzima.
to get the full story. But we're not going to read there.
Lakini hatutaenda kusoma pale.
You can write down the Judges chapter 21, 25.
Unaweza ukaandika Waamuzi sura ya
Chapter 21, verse 25.
Unaweza ukaandika Waamuzi sura ya 21 mstari wa 25.
The Bible says, in those days, there is no king in Israel.
Biblia inasema katika nyakati hizo hakukuwa na mfalme katika Israeli.
Everyone did what was good in his own eyes.
Kila mtu alifanya kila kilichokuwa kizuri kwake katika macho yake.
There are no king in Israel.
Hakukuwa na mfalme Israeli.
People did what they thought is good.
Watu walifanya ambacho walifikiri ni kizuri.
Now we come to the book of Samuel, that God has anointed Samuel
Tunapokuja kwenye kitabu cha Samuel, Mungu akampaka mafuta Samueli
to become a judge and also to become a prophet.
kuwa mwamuzi na pia kuwa nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the people were there.
Na watu walikuwa pale, walikuwa wakifanya kila kitu,
People doing everything. And they were doing very evil things.
walikuwa wakifanya maovu sana.
Hallelujah. And the Bible says, now the time came where Samuel was old man now.
Haleluya. Na Biblia inasema na kwamba muda umefika ambapo Samueli ambaye alikuwa mzee,
Samuel now was mzee.
Samuel alikuwa mzee.
Tell your neighbor, one day you become mzee.
Mwambie jirani yako siku moja utakuwa mzee.
Touch him or her.
Mguse.
Tell him you are going to become old man.
Mguse, mwambie utakuja kuwa mzee.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Amen.
And many people, they don't want to become old.
Na watu wengi hawapendi kuwa wazee.
Even me, I don't want to become old.
Hata mimi sipendi kuwa mzee.
Hallelujah.
Haleluya.
But one day, you become an old man.
Lakini siku moja utakuwa mzee.
You become an mzee.
Utakuwa mzee.
Hallelujah.
Haleluya.
Samuel was mzee.
Samueli alikuwa mzee.
And what he did, he appointed.
Na alichofanya alimpaka mafuta.
He appointed.
Alimpaka mafuta.
Aliwachagua, he appointed
Aliwachagua
his children to become judges.
watoto wake kuwa waamuzi.
Are you getting me?
Je, unanipata?
Are you following me?
Unanifuatilia?
Do like this if you follow me.
Punga mkono.
Do like this.
Punga mkono.
Hallelujah. So he appointed
Kwa hiyo aliwachagua watoto wake
his children to become ministers.
kuwa wahudumu.
Let me tell you, even my wife cannot become a pastor because just as she is my wife.
Ngoja nikwambie kitu. Hata mke wangu hawezi kuwa mchungaji kwa sababu tu yeye ni mke wangu.
Even my children cannot become pastors because just they are my children.
Hata watoto wangu hawawezi kuwa wachungaji kwa sababu ni watoto wangu.
Because the call of God is by appointing by Him.
Kwa sababu wito wa Bwana nimepakwa mimi.
Is by appointed by God Himself.
Ni kwamba nimeitwa na Mungu mwenyewe.
Hallelujah. You cannot just become by yourself.
Haleluya. Hauwezi kuwa wewe mwenyewe.
So I think the first mistake Samuel did,
Kosa moja alilolifanya Samueli, aliwaita watoto wake.
he appointed his children. I don't know if he consulted God, but he thought that because I'm anointed,
Sijui kama alimwambia Mungu. Alisema kwa sababu mimi nimepakwa mafuta,
maybe the anointing also is on my children.
kwa hiyo upako wangu utakuwa hata kwa watoto wangu.
But that was the first mistake.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kosa lake la kwanza.
And his children did not do good things.
Na watoto wake hawakufanya mambo mazuri.
They received corruption.
Kwa hiyo walipokea,
They like money.
walipenda pesa.
And they perverted the justice.
Kwa hiyo walibadilisha hukumu.
They perverted the justice.
Walipata hukumu.
They perverted the justice. Wapindisha hukumu.
Walipitisha hukumu.
Hallelujah.
Amen.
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 Sema amina tena.
Amina.
So all the elders,
Kwa hiyo
all the elders, they went
viongozi wote walikwenda kwa Samueli na kumwambia Samueli, sasa hivi wewe ni mzee na watoto wako
to Samuel and told Samuel, now you are old and your children are not going according to the way of God.
hawafuati njia ya Mungu.
So they told Samuel, now is the time that we need for you to appoint
Wakamwambia Samueli, na huu ni wakati ambao tunahitaji kwa wewe kumwachagua mfalme kwa ajili yetu.
a king for us. So they waited to him.
Na
They waited to him that appointed a king for us,
walikwenda kwake kwamba tuchagulie mfalme,
so that the king will rule us like other nations.
ili mfalme ambaye atatuongoza kama mataifa mengine.
If you have the Bible, you can underline that verse.
Kama una Biblia unaweza ukapigia mstari
And like other nations.
kama mataifa mengine.
They didn't want a king.
Kwa hiyo walitaka mfalme.
They didn't just want a king, but they wanted a king like other nations.
Sio kwamba walitaka tu mfalme, lakini kwamba walitaka mfalme kama mataifa mengine.
And remember, at that time, God himself was the king in Israel through Samuel.
Na unakumbuka wakati ule Mungu mwenyewe alikuwa ni mfalme katika Israeli kupitia Samueli.
But the people said, no, we don't want now.
Lakini watu wakasema hapana,
We want to be like other nations.
tunataka tuwe kama mataifa mengine.
Listen to me, my friends.
Sikiliza, sikiliza rafiki yangu.
Today, even the church today, we don't want, we want to be like the nation, the other nations.
Hata kanisa la leo huwa tunataka kuwa kama mataifa mengine.
We want to be like the world.
Tunataka kuwa kama dunia.
We want to dance like the world.
Tunataka kucheza kama dunia.
We want to wear like the world.
Tunataka kuvaa kama dunia.
Nowadays, you cannot differentiate again
Siku hizi hauwezi kutofautisha tena
people who are in church and people who are outside the church.
watu walioko kanisani na walioko nje ya kanisa.
But why?
Lakini kwa nini?
Because people, they want to be like other nations.
Kwa sababu watu wanataka kuwa kama mataifa mengine.
It started with the children of Israel.
Na ilianza na wana wa Israeli.
They want to become like other nations.
Walitaka kuwa kama mataifa mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen again.
Sema amen tena.
Just wait for me. Hallelujah.
Punga mkono.
Something is coming up this morning.
Kuna kitu kinatokea asubuhi ya leo.
God is speaking to you this morning.
Mungu anakutarajia asubuhi ya leo.
So the elders, they went to Samuel. They
Mchagulie mfalme kama mataifa mengine.
a king like other nations. But Samuel was so grieved.
Lakini
Samuel was so grieved, was so sorry.
Samueli alihuzunika,
He was so grieved in his heart
alisononeka moyoni mwake,
that he was not pleased him. He was grieved in his heart.
alikuwa anaomboleza moyoni mwake, alikuwa na uchungu.
And Samuel started praying to God.
Na Samueli akaanza kuomba kwa Mungu, na kitu gani naenda kufanya?
What am I going to do now? And God told Samuel,
Na Mungu alimwambia Samueli kwamba usihuzunike,
don't grieve, because they did not reject you.
sio kwamba wamekukataa wewe, wamenikataa mimi.
They rejected me. So just do like people, what people want.
Kwa hiyo fanya kama vile watu wanataka.
Let me tell you today, if God permit you to do something,
Na nikwambie leo, kama Mungu ametaka ufanye kitu,
does not mean he accepted it.
haina maana kwamba kitakubalika.
You may do just the way you want.
Unaweza ukafanya vile unataka
And you think that God he allowed you.
kwa kile kitu ambacho Mungu amekuruhusu kufanya.
But not everything that you are doing.
Sio kwamba kila unachokifanya,
God just is closing his eyes. He's closing his eyes.
sio macho yake,
He's closing his eyes. But he did not allow you.
kwamba watu hawatakukubali, hata kuruhusu.
He did not allow you. Amen. So he said, just do the way they want.
Amen. Fanya kama wanavyotaka.
Do the way they want.
Mungu akasema fanya kama wanavyotaka.
So they started appointing a king.
Akaanza kuandaa mfalme.
And I want to cut the story short.
Ili kufanya story kuwa fupi,
King Saul was anointed.
Sauli alipakwa mafuta.
King Saul was anointed.
Mfalme Sauli.
Hallelujah. When you read the book of Samuel again,
Hallelujah. Tusome tena kitabu cha Samueli
Samuel chapter 10.
sura ya 10.
Yeah, we can just read it there to verse 1.
Mstari wa kwanza unasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Yes. Hallelujah.
Amen.
So God selected Saul,
Kwa hiyo Mungu akamchagua Sauli,
but you cannot become a minister
lakini hauwezi kuwa mhudumu bila kupakwa mafuta.
without anointing. You have to be anointed for God.
Unatakiwa kupakwa mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
And today, we are going to anoint you.
Na leo tunakwenda kupaka mafuta.
We are going to anoint you by the Holy Spirit and power.
Tunakwenda kupaka mafuta na kwa Roho Mtakatifu.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
So King Saul was anointed
Na Mfalme Sauli alipakwa mafuta.
with flask oil.
Mafuta
With flask oil na chupa ya mafuta.
na chupa ya mafuta.
And he became king over the king, the church, the Israelites.
Akawa mfalme kwa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to tell you, if even you are a choir singer, you need to be anointed.
Nataka nikwambie, hata mwanakwaya, mwimba kwaya, unahitaji kupakwa mafuta.
If you are an usher, you need to be anointed.
Kama ni mhudumu, unahitaji kupakwa mafuta.
You cannot serve without anointing.
Hauwezi kuhudumu bila kupakwa mafuta.
Yeah, if you are anointed, you're going to flow.
Na kama umepakwa mafuta, utakwenda,
Hallelujah. You're going to do the things that God wants you to do.
utafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye.
You are not going to do according to your power.
Hautafanya kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako,
It's not by your power. It's not by your mighty. But it's by the anointing of the Holy Spirit.
bali kwa upako wa Roho Mtakatifu.
I want to tell you, people can despise you.
Nataka nikwambie kitu, watu wanaweza kukudharau, labda hauna elimu kubwa, hauna pesa, lakini nataka kukuambia wewe asubuhi ya leo, kama umepakwa mafuta na Mungu,
Maybe you don't have good education, but you don't have money. But I want to assure you tonight, today, if you are anointed by God, if you have the anointing of God upon you, people will recognize that anointing.
kama una mafuta ya Mungu juu yako, watu watatambua yale mafuta, na watu watatambua yale mafuta.
And people will honor that anointing. And you will never be the same again.
Hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa kama ulivyokuwa.
I want to tell you, you will never be the same again. The Bible says, when Saul was anointed,
Biblia inasema kwamba Sauli alipopakwa mafuta
he was translated to another person. He was translated to another person. Aligeuzwa kwa mtu mwingine.
Aligeuzwa kuwa mtu mwingine, alibadilishwa kuwa mtu mwingine.
He was translated to another person. I want to tell you tonight, today, if you are anointed, God will translate you.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama umepakwa mafuta, Mungu atakubadilisha, atakupa nguvu, atakupa maarifa, atakupa kibali.
He will give you power. He will give you knowledge. He will give you favor. You do things that the other people can, you cannot do
Bila upako sisi si kitu.
we are nothing. That's why God anointed Saul.
Ndio maana Mungu alimpaka mafuta Sauli.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And in Samuel 11:6, we are not going to read there, but that is the first assignment of Saul.
Samueli 11,
Yeah, 11 verse 6.
Samueli 11 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 11 mstari wa 6.
Yeah, your first assignment as a king.
Ilikuwa ni kitu cha kwanza.
First assignment of Saul.
Ilikuwa ni wajibu wa kwanza wa Sauli.
Write again in Samuel, First Samuel 12 verse 1.
Andika Samueli wa kwanza 12 mstari wa kwanza.
We are not going to read there again.
Hatutasoma tena.
But we see there, King, now Saul already is a king.
Lakini unaona pale Sauli baada ya kuwa mfalme.
And now Samuel is giving him his last will.
Samueli anamwambia, anampa maelekezo.
Last will.
Anampa maneno, wosia, maneno ya mwisho.
Wosia wake wa mwisho. Hallelujah.
Hallelujah.
So you're going to read there.
Utasoma pale.
And let me tell you, you listen to me.
Ngoja nikwambie wewe unayenisikiliza na wale wanaoniangalia.
And those who are watching over, hallelujah. We have church fathers.
Hallelujah. Tuna mababa wa makanisa.
People who have been in the Lord for long.
Watu ambao wamekuwa katika Bwana kwa muda mrefu.
People who has been in the ministry for long.
Ambao wamekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu.
You young people who are listening to me,
Nyie vijana mnaonisikiliza, kitu ambacho tunakikosa leo, kuna nafasi kati ya wale mababa
the thing that we are missing today, there is a gap between those fathers and those young generation.
na hiki kizazi cha leo.
So yes, you are anointed, but you need to hear the counsel of God.
Kweli umepakwa mafuta, lakini unahitaji kusikiliza Mungu.
So he was counseling them.
Mungu alikuwa anawashauri.
Hallelujah. Now, even I don't care how much you are anointed,
Haleluya. Si haijalishi kwamba umepakwa una upako kiasi gani, lakini usidharau watu wa zamani.
but do not despise old people. Do not despise those people who are ahead of you.
Usidharau watu walioko juu yako.
In these days, churches are doing a lot of things which are not good
Kanisa linafanya mambo mengi ambayo sio mazuri,
because we miss the counsel of the fathers.
sababu tunakosa ushauri wa mababa.
But I want to tell you, the time is coming that God is raising people.
Lakini nataka nikwambie, muda unakuja ambapo Mungu atainua watu.
And God raised even a father in this nation of Tanzania that will raise up this young generation to take the gospel to the end of the world.
Mungu atainua mababa katika taifa la Tanzania. Mungu atainua hiki kizazi, na ndio injili hiyo kwa ulimwengu mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen again.
Sema amina tena.
But I want you to go to 1 Samuel chapter 13 verse 8.
Lakini nataka uangalie Samueli wa kwanza sura ya 13.
We are going to read there. 1 Samuel 13 verse 8.
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8.
Read in Swahili.
Nao unasema, akangoja siku 7
Yes. He waited for 7 days.
kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samuel, lakini Samueli hakuja Gilgal.
Yes.
Na hao watu wakatawanyika mbali naye.
Yes.
Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu.
Amen. Just end there. Hallelujah.
Haleluya.
Now, this is first mistake that another mistake that Saul did.
Ni kosa la kwanza ambalo Sauli alilifanya.
Yeah, you are appointed to be king.
Amechaguliwa kuwa mfalme.
Yes, he was anointed.
Ni kweli alikuwa amepakwa mafuta.
Are you following me?
Je, unanifuatilia?
You just wave your hand like that. Are you following me?
Hebu punga mkono wako. Punga mkono wako kama unanifuatilia.
Hallelujah. So, he was given instructions.
Lakini alipewa maelekezo,
Do not do anything until I come.
usifanye chochote mpaka nitakapokuja.
Do not move until I come.
Usisogee mpaka nitakapokuja.
Look at me, look at me.
Niangalie, niangalie, niangalie.
Hallelujah. Do not do anything.
Usifanye chochote.
Wait for me.
Nisubiri.
I hate waiting. I hate
Nachukia kusubiri.
waiting.
Nachukia kusubiri.
I hate waiting computer to start.
Nachukia kusubiri kompyuta pale inapoanza.
I hate waiting for people.
Nachukia kusubiri watu.
Especially if you're here in Africa.
Hasa hapa Afrika.
You can tell someone, let us meet at 8, at 2 o'clock.
Unaweza ukamwambia mtu tuonane saa 8,
But it comes at maybe at 4.
lakini anaweza akaja saa 10.
Smiling at you.
Lakini
2 hours we waited for you.
masaa mawili nimekusubiri.
You are just waiting.
Unasubiri tu.
I don't like that.
Haisipendi hiyo.
Hallelujah. So, He was instructed, don't do anything, just wait
Haleluya. Aliambiwa usifanye chochote, subiri mpaka nitakapokuja.
until I come. But look at me, look at me like that.
Lakini niangalie, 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 niangalie.
Wave at me, wave at me, hallelujah. So, while he was waiting, then the enemy started coming.
Alipokuwa anasubiri, na adui akaanza kuja.
The enemy surrounded them.
Adui akaanza kuwazunguka.
And people were now running away from Saul.
Na watu wakaanza kumkimbia Sauli.
And Saul did not know what to do.
Na Samueli hakujua afanye nini.
Saul did not know what to do.
Na Sauli alikuwa hajui afanye nini.
So he decided, anyway, liwalo na liwe, anyway.
Akaamua, ngoja Bwana. Ngoja Bwana.
I'm just going to do that. Yeah.
Na nitakwenda kufanya hivi.
I'm going to. He was just a king.
Alikuwa ni mfalme.
He was not a priest.
Sio kwamba alikuwa ni mhubiri.
No, priest.
Sio kuhani.
He was just a king.
Alikuwa ni mfalme.
But he stepped out from his office.
Akatoka kwenye ofisi yake.
And he went there to do the things of the priest.
Akaenda kufanya vitu vya kikuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at me.
Niangalie.
The churches of today, when we see that God is not showing up,
Na kanisa la leo, tunapoona kwamba Mungu hajitokezi, hakuna upako, tunafanya vitu vyetu.
there is no anointing, we do our things. We just do, we go even before anointing.
Tunaenda hata zaidi ya
We go even without the Holy Spirit.
tunaenda hata bila Roho Mtakatifu.
Yeah, we have to start doing our own things.
Tunaanza kufanya vitu vyetu.
But you have to wait.
Lakini unatakiwa usubiri.
Listen to me.
Sikilize.
Even Jesus before went back to heaven, he told his disciples,
Yesu kabla hajaenda mbinguni aliwaambia mitume wake, subirini Yerusalemu
wait in Jerusalem until you receive power.
mpaka mtakapopokea nguvu,
After the Holy Ghost comes upon you.
na Roho Mtakatifu atakuja juu yenu.
Don't go to preach until you are anointed with the Holy Spirit.
Msiende kuhubiri mpaka umepata upako wa Roho Mtakatifu.
I want to tell you, church, today, we are doing a great mistake as we are starting doing ministry without the Holy Spirit.
Nataka nikwambie kanisa la leo, tumefanya makosa makubwa. Tunaanza kufanya huduma bila Roho Mtakatifu.
That's why we don't see great results.
Ndio maana hatuoni matokeo makubwa.
So we need to wait.
Kwa hiyo tunahitaji kusubiri.
Hallelujah. So if God is not showing up, we just do your own things.
Haleluya. Mungu ajitokezi kwa sababu ya vitu vyako tu, kwa wewe kufanya vitu vyako.
We just do your own things. But that is a great mistake.
Hilo ni kosa kubwa.
Nowadays we have good church, we have big churches, we have big, big buildings, nice choirs, nice choirs, nice choirs, nice instruments.
Siku hizi tuna makanisa makubwa, majengo makubwa, na tuna kwaya nzuri, tuna vyombo vizuri, lakini hicho sio kitu bila kuwa na Roho Mtakatifu.
But that is nothing without the Holy Spirit. That is nothing without the Holy Spirit.
Hivyo sio kitu bila kuwa na Roho Mtakatifu.
You can sing like an angel, but that is nothing without the power of the Holy Spirit.
Unaweza ukaimba kama malaika, lakini hiyo sio kitu bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
I came to announce to you today that you need to be anointed by the Holy Spirit before you do anything, before you go to the street to preach the gospel.
Nataka nikwambie leo, unahitaji kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu kabla ya kufanya chochote, kabla hujaenda mitaani kuhubiri Injili.
And this is a prophetic message to you that we need the anointing of God to come back to church again.
Na huu ni ujumbe wa kinabii kwamba
We need the presence of God in church again.
tunahitaji uwepo wa Mungu kanisani tena.
We cannot do without Him.
Hatuwezi kufanya bila yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
The time is coming, the time is now.
Muda unakuja na muda ni sasa.
We are going to see the lame walking again.
Tunakwenda kuona viwete wakitembea.
We are going to see the blind are going to receive their sight because of the anointing of the Holy Spirit.
Tunakwenda kuona vipofu wakiona kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Touch your neighbor, tell God is going to anoint you today.
Mwambie jirani yako kwamba Mungu anakwenda kukupaka mafuta asubuhi ya leo, kwamba hautaenda bila Roho Mtakatifu.
Do not go without the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. We need the power of God.
Haleluya. Tunahitaji nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Why don't you clap your hand off to Jesus?
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, if you have the power of the Holy Ghost, if you are anointed, you do wonders.
Kama una nguvu ya Roho Mtakatifu na umepakwa mafuta, utafanya maajabu.
Do not despise yourself.
Usijidharau mwenyewe, kwa sababu yule aliyoko ndani mwako ni mkubwa
Because the one who is inside you is very greater than the enemy outside.
kuliko adui aliyoko nje.
But because we are going without him, you are praying without the power of the Holy Ghost.
Lakini kwa sababu tunaenda bila yeye, tunaomba bila nguvu ya Roho Mtakatifu,
It's very dangerous to go without the Holy Spirit.
ni hatari sana kutembea bila Roho Mtakatifu.
You are trying to pray for 1 hour, you can't do it.
Huwezi kuomba lisali moja.
You are going to preach in the street, but no one is get saved.
Unaenda kuhubiri mitaani, lakini hakuna hata mmoja
Why? Because
Nguvu.
The church needs to go back to the power of the Holy Spirit.
Kanisa linahitaji kurudi tena kupata nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you don't disobey Jesus. Amen.
Na usimdharau Yesu.
You don't disobey.
Usiache kumtii, usiache kumtii Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 15. Chapter 15.
Sura ya 15 tena tuko Samueli wa kwanza
Yeah. In verse 8. Can you read it for me?
mstari wa 8 nitasoma.
Yes. Yeah.
Nayo inasema, akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akamwangamiza hao watu wote akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
God instructed King Saul,
Mungu alimuongoza mfalme Sauli
"Go and kill all the Amalekites.
kwamba uwateketeze Waamaleki wote, kila kitu, lakini hakufanya hivyo.
Kill everything." But he did not do that. Disobedience is very dangerous.
Kutokutii.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be anointed, but if you are disobedient, you are not going anywhere.
Unaweza ukapakwa mafuta, lakini kama sio mtii hauendi popote.
So he disobeyed.
Kwa hiyo hakutii, na alikuwa anataka pesa,
And he was after money. He was after money. But God said, "No, I didn't send you to do that.
lakini Mungu akasema hapana, sikusema ufanye hivyo.
I don't like offerings.
Sitaki matoleo, nataka utii wako, nataka utii wako.
I need your obedience. I need your obedience." The church of God, God needs your obedience
Na kanisa la Kristo, Mungu anahitaji utii wetu,
to do according to what He has told you to do.
kufanya kulingana na kile alivyosema ufanye.
Don't cross your limit.
Usipite mpaka wako.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Don't go against the limits that God has told you to do.
Usiende zaidi ya mipaka ambayo Mungu amekuwekea, kwa sababu Mungu atakukataa.
Because God will reject you. So the people rejected God.
Na watu walimkataa Mungu,
But now God is rejecting the people.
lakini sasa hivi Mungu amewakataa wao.
I want to tell you, if you think that you are most important,
Nataka nikwambie kitu. Ukifikiri kwamba wewe ni wa muhimu sana, Mungu ana watu wengi.
God has got so many people. God is going to raise another person to do the work that you are supposed to do.
Mungu atakwenda kuinua mtu mwingine kufanya kazi ambayo ulitakiwa kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Why don't you clap to Jesus again?
Kwa nini usimpigie Yesu makofi?
Yes, God has called you.
Mungu amekuita, lakini kama hutaki atakukataa.
But if you don't want, He is going to reject you. He's going to replace you with someone.
Hata kwenda kuweka mtu mwingine, ataweka mtu mwingine.
I'm very excited.
Na nina shauku.
I'm very excited for what God is doing right now.
Na nina shauku kitu ambacho Mungu anafanya sasa, kwa sababu uamsho unaendelea makanisa yote sasa hivi.
Because there is revival going on in all the churches nowadays. In Lutheran churches, in Anglican churches, even in Catholic churches.
Lutheran, makanisa ya Lutheran, makanisa ya Anglican, hata makanisa ya Catholic.
You can see revival now is coming.
Unaweza kuona uamsho sasa unakuja.
We thought we as Pentecost alone that God has anointed us.
Sio kwamba ni sisi Pentecost tu, lakini kwamba Mungu ametupaka mafuta.
But the time is coming now.
Lakini wakati unakuja
We are not going to see the barriers again.
hakutakuwa na mipaka tena.
What we need is to see people are coming to Christ.
Tunachohitaji kukiona ni watu wanakuja kwa Kristo, kwamba watu wanamwabudu Mungu, sio kwa madhehebu yetu.
What we need to see, people are worshiping God. It's not our denomination. The Holy Spirit is not for you.
Roho Mtakatifu sio kwa ajili yako tu.
You are not owning the Holy Spirit.
Wewe haujamiliki Roho Mtakatifu peke yako.
The Holy Spirit is for everybody.
Roho Mtakatifu ni kwa kila mtu.
And if today you are ready, if you are ready today, He is going to anoint you.
Na kama leo uko tayari, kama uko tayari leo, atakwenda kupaka mafuta.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Why don't you shout to Jesus again? Hallelujah.
Haleluya.
That's it. So He's going to do that. The move of God. This thing I prophesied
Na mwaka huu nilitabiri
that we are going to see revival.
tutakwenda kuona uamsho.
And I want to tell you, revival has started.
Na nataka nikwambie uamsho umeshaanza.
Revival has begun.
Uamsho umeshaanza.
We are going to see the great move of God that ever you didn't see before.
Tutakwenda kuona mabadiliko makubwa ya Mungu ambayo hatujawahi kuyaona kabla.
God is going to move.
Kwamba Mungu atakwenda kutembea.
The power of God is going to move.
Nguvu ya Mungu itakwenda kutembea.
God is going to use people that you didn't expect.
Mungu atakwenda kutumia watu tofauti na tulivyotegemea.
He's going to use you.
Atakwenda kutumia wewe.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako.
Touch your neighbor.
You.
Mungu anaenda kutumia.
God is going to anoint you.
Mungu anaenda kupaka mafuta.
And I am ready.
Sema niko tayari.
Say, I am ready.
Sema niko tayari.
I say, I am ready.
Sema niko tayari.
And in this service today, people are going to be anointed.
Na katika ibada hii leo, Mungu, watu watakwenda kupakwa mafuta.
The power of God is going to come upon you.
Nguvu ya Mungu itakwenda kuwa juu yako, itakwenda kubadilisha kuwa mtu mwingine.
It's going to turn you to another person. Say hallelujah, hallelujah.
Sema haleluya.
Wave to me again, wave to me again.
Punga mkono tena, punga mkono tena, punga mkono tena, punga mkono.
Hallelujah, hallelujah. The power of God is going to move.
Nguvu ya Mungu itakwenda kutembea.
We are tired. We are tired to have dry churches,
Tumechoka kuwa na makanisa ambayo ni makavu,
dry services, dry services.
makanisa hizo ibada.
But we want to see as we come in the house of God,
Tunataka kuona kwamba tunapokuja nyumbani kwa Mungu, nguvu ya Mungu,
the power of God. We don't need to just to sing praise and to sing a worship song, worship chorus.
hatuhitaji kuimba tu nyimbo za kuabudu, nyimbo za kuabudu ili kumfanya Mungu ashuke.
For God to come down. Just in the midst of preaching,
Inatakiwa tu hata katikati ya mahubiri, nguvu ya Mungu inakuja kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
the power of God will come to you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You cannot come to church again and go the same.
Hauwezi kuja kanisani tena na unaondoka kama ulivyokuwa.
I am telling you again, you are not meant to go the same.
Nakwambia tena, hauwezi kuwa kawaida.
The time has come.
Muda umefika na muda ndio sasa, na masaa yamefika na ndio sasa, na nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu utakuwepo hemani mwake, utakwenda kujaa hemani mwake, utakwenda kujaa.
The time is now. The hour is now. The time is now. The power of God, the presence of God, to fill the temple, to fill the temple, to fill the temple, to fill the temple. Say, I am ready, I am ready.
Sema niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwamba Mungu anakwenda kufanya, sio kwa nguvu zangu, sio kwa nguvu, ni kwa Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zangu, lakini kwa Roho Mtakatifu.
I am excited, I am excited for what God is going to do. It's not by power, it's not by mighty, but it's by the Holy Spirit. I say it's not by power, but it's by the Holy Spirit. Listen to me.
Nisikilize.
Nowadays the churches, they are boasting for their degrees. Pastors, they are boasting for degrees.
Sasa hivi wachungaji wanafanya kwa sababu ya digrii zao, au wanaposti wanaonyesha zile digrii zao,
They are boasting for their degrees. They are boasting, wajisifia kwa sababu degrees zao. They are boasting for degrees.
wanajisifia kwa sababu ya digrii zao, lakini kwa hizo elimu zao,
For their doctorates. For their doctorates. I don't tell you, it's not about how many degrees do you have.
nataka nikwambie, sio kwa digrii ngapi ulizonazo,
It's not how nice your church looks.
sio kwa sababu ya kanisa lako zuri.
Yes, degrees and education is good.
Kuwa na elimu ni vizuri,
Yes, big churches is good.
kuwa na majengo makubwa ya kanisa ni vizuri, lakini bila Roho Mtakatifu ni bure.
But without the Holy Spirit, it's nothing. Without the Holy Spirit, it's nothing.
Bila Roho Mtakatifu ni bure.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Shout hallelujah again. Praise Jesus. I want you to prophesy that overnight prayer that is going to happen again in the most churches again.
Nataka ni unabii kwani kwamba mikesha itaenda tena kuwepo makanisani.
We are going to see people in the street preaching the gospel again.
Tutakwenda kusikia tena watu wanahubiri mitaani tena, na wewe utakuwa ni miongoni mwao, na Mungu atakwenda kuinua manabii na
And you are among them. And God is going to raise prophets. God is going to raise apostles. True apostles. True apostles.
wa
Mitume.
mitume.
Hallelujah. Tell your neighbor, shift is coming.
Haleluya. Mwambie jirani yako mabadiliko yanakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of First Timothy.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza,
Oh, you can read write First Timothy chapter 4 and verse 1.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Read there. First Timothy, then you can write also Second Timothy. Read there quickly. And
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na unasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, ihubirini neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
yes. Preach them.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Endelea.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Yes. Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
The time will come. Look at me.
Wakati unakuja, niangalie, niangalie.
Look at me. The time will come that people will reject the sound doctrine.
Wakati unakuja kwamba wakati watu
Sound doctrine.
watakataa yale
Mafundisho sahihi, sound doctrine.
mafundisho sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
People will just want to gimmicks. Eh?
Watu wanahitaji
Sarakasi.
saraka.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't want sound doctrine.
Watu hawahitaji haya mafundisho sahihi.
And in the book of 2 Timothy
Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4,
4, it says people will gather for themselves
watu inasema watu watakusanyika kwa ajili yao, walimu,
teachers to listen what they want to hear.
kusikiliza kile wanachohitaji kusikia.
Nowadays people, they want you to preach what they want to hear.
Na nyakati za leo watu wanataka uhubiri kile wanachohitaji kukisikia.
Preach the message that they can be excited.
Wanataka uhubiri ujumbe ambao utawasisimua.
When you tell someone to give offering today,
Ukimwambia mtu kutoa matoleo leo, hawatatoa.
they will not give. But if I tell you, my shoes is anointed,
Lakini nakwambia viatu vyangu vimepakwa mafuta.
buy it, people buy it.
Ukiwaambia watu viatu vyangu vimepakwa mafuta, nunua, watavinunua.
If you tell nina vumbi, I've got dust from Israel,
Ukiwaambia watu nina udongo kutoka Israel,
500,000 Tanzania shillings.
nikiwa na, excuse me,
500,000 Tanzania shillings, 500,000.
kiuzwa kwa shilingi 500,000,
People will come quickly and buy it because they don't want sound doctrine.
watu watakuja haraka na kwenda kununua, kwa sababu hawataki mafundisho ya kweli.
But I want to tell you the time has come
Lakini nataka nikwambie wakati umefika kwa mafundisho.
for sound doctrine. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen again.
Sema amen tena.
People just want to be happy,
Watu wanataka kuwa na furaha,
but they don't want to be told the truth.
lakini hawataki kuambiwa ukweli.
Hallelujah. But the time has come.
Haleluya. Lakini wakati umefika, mabadiliko yanatokea.
Shift is coming. Say shift is coming.
Sema mabadiliko yanatokea.
Say shift is coming.
Mabadiliko yanatokea.
In the book of First Samuel,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza
16 verse 1.
sura ya 15 mstari wa kwanza.
Now God said, I have rejected Saul.
Mungu anasema ya kwamba nimemkataa Sauli.
I want him to go and I found someone.
Nataka uende umpigie mtu.
I found someone after my own heart.
Nilimkuta mtu kwa moyo wangu.
So I want you to go and anoint that person.
Nataka uende ukampake mafuta yule mtu.
And he took oil in the horn.
Akachukua mafuta kwenye pembe na akaenda kwenda kumpaka mafuta.
And he went to anoint someone. And today in this service,
Na leo katika ibada hii Mungu anamwangalia mtu kwa moyo wake,
God is looking someone after his own heart. Someone who loves God with all his heart.
mtu anayempenda Mungu kwa moyo wake,
Someone is ready to be used by God.
mtu ambaye atakuwa tayari kutumiwa na Mungu.
And I want to anoint you with oil today.
Nataka nikupake mafuta leo.
I'm not going to use the anointing oil to anoint you.
Sitakwenda kutumia mafuta ya upako kupaka mafuta, lakini nitakwenda kuomba kwa imani na utakuwa umepakwa mafuta.
But I'm going to pray by faith. And you are going to be anointed. And everyone under my voice, you are going to be anointed in the name of Jesus.
Na kila mtu katika anayesikia sauti yangu utakwenda kupakwa mafuta kwa jina la Yesu.
Wait for me in Jesus' name, hallelujah.
Inua mkono wako, sema haleluya.
So he went to the house of Jesse.
Alienda kwenye nyumba ya Yese,
And he said, call me all your children.
akamwambia Yese, leta watoto wako wote, walete watoto wako wote.
Call me all your children. He called all his children except David.
Yese akawaleta watoto wake wote isipokuwa Daudi.
And God told Saul, Samuel, don't look at his appearance.
Na Mungu akamwambia Samueli, usiangalie kwa muonekano wake.
We as human beings, we look for your appearance.
Sisi kama wanadamu tunaangalia muonekano wako, tunaangalia jinsi unavyoonekana, jinsi ambavyo una misuli na jinsi pesa ulizokuwa nazo.
How do you look? How muscles do you have? How much money do you have? But God does not look that way.
Lakini Mungu haangalii kwa jinsi hiyo.
God does not look your education.
Mungu angalie elimu yako.
God does not just look your background.
Mungu angalie historia yako,
Because He's able to turn you.
kwa sababu Mungu ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kukubadilisha,
He's able to change you. He's able to make you from nobody to somebody.
ana uwezo wa kukufanya kutoka kuwa kutokuwa mtu kuwa mtu.
I am saying again, God is able to change you from nobody to somebody.
Nimesema tena, Mungu anaweza kukutoa kuwa sio kitu ukawa kitu.
And today in this service, hallelujah, someone is become somebody.
Nasema katika ibada hii, mtu mmoja atakwenda kuwa mtu, utakwenda kuwa mtu fulani,
Someone has become somebody. Someone become somebody in Jesus' name.
utakwenda kuwa mtu fulani kwa jina la Yesu.
Wave to me again, wave to me again.
Hebu nipungie tena, nipungie.
And all the people were called to Samuel.
Na watu wote wakaitwa, wakaja kwa Samueli.
Oh, but David, hallelujah, David was somewhere tending the flock of his father.
Lakini Daudi alikuwa mahali fulani, alikuwa akichunga mifugo ya baba yake,
And his father
Mzuri kwa Mungu.
Very, very upright to God.
Alikuwa anampendeza Mungu.
And he was called. We are not going to sit down until he comes.
Na akasema, Samueli akasema kwamba hatutaweza kuendelea na chochote mpaka aletwe Daudi.
A young boy.
Mtoto mdogo akaja.
He came there. And I want to tell you, the brothers.
Nataka nikwambie kitu ndugu yangu.
Oh, they are very angry.
Walikasirika wote, walikasirika.
No one like you to be promoted. No one.
Hamna mtu anataka wewe upande.
They want you to be there.
Wanataka uwe chini.
But I want to tell you, they are too late.
Lakini nikwambia wamechelewa.
If God wants to anoint you, no one can stop it.
Kama Mungu anataka kupaka mafuta, hakuna mtu anaweza akamstopisha.
Even the devil cannot stop it.
Hata shetani hawezi kumzuia.
And to this morning, God is raising David.
Nakwambia asubuhi ya leo Mungu anakwenda kumuinua Daudi.
Are you ready? Are you ready?
Je, uko tayari? Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari?
I want people that they will do what God wants.
Niseme watu
God wants people who will do what He wants.
Mungu anataka watu ambao watafanya kile anachotaka yeye.
He wants ministers, servants of God, who will do what He wants.
Anataka watumishi wa Mungu watakaofanya kile ambacho anataka wafanye.
If you are coming to ministry for money,
Lakini kama unakuja kwa ajili ya pesa, umepotea ndugu yangu.
you are lost, my brother. My sister, you are lost.
Umepotea dada yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are coming to church because of miracles, even if there is no miracle, even if God will not give you anything, I will still love Him.
Kama unakuja kanisani kwa sababu ya miujiza, hata kama hakuna miujiza, hata kama Mungu hajakupa chochote, lakini bado nitampenda, bado nitamwabudu.
I will still worship Him. Hallelujah. Even if you didn't eat food, but your heart is still to God, that you love Him.
Haleluya. Hata kama hujala chakula, lakini moyo wako uwe kwa Mungu, kwamba unampenda Mungu.
Hallelujah. So David was anointed.
Lakini Daudi alipakwa mafuta.
A small boy was anointed.
Kijana mdogo alipakwa mafuta.
And when you go, if I get time again to come to preach,
Wakati mwingine nikipata nafasi tena kuhubiri, utakuja kuona kitu ambacho Daudi alifanya.
you will see what David did. That's why I say without anointing is nothing.
Na ndio maana nasema bila upako ni bure.
If you receive the anointing of God, if you just read chapter 17, what David did, David Goliath,
Kama ukipokea upako wa Mungu, ukisoma sura ya 17, kitu ambacho Daudi alifanya. Daudi alifanya kwa Goliati.
he killed Goliath with just a sling and stone.
Alimuua Goliati kwa mawe tu.
Hallelujah. You are going to kill your Goliath today.
Haleluya. Utakwenda kumuua Goliati wako leo.
You are going to kill your Goliath today.
Utakwenda kumuua Goliati wako leo.
Goliath of poverty. Goliath of poverty.
Na Goliati wa umaskini.
Goliath of sicknesses.
Goliati wa magonjwa.
You are going to kill it today.
Unakwenda kumuua leo.
Hallelujah.
Haleluya.
No one is going to do for you.
Hakuna atakayefanya kwa ajili yako.
But you alone.
Ni wewe mwenyewe.
When you are out of this service, when you are out of this service, go and look for your Goliath.
Baada ya ibada hii, nenda kamwangalie Goliati wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Me, I walk very boldly.
Mimi natembea na Mungu.
Because I'm very boldly.
Ninatembea kimungu.
I walk very boldly. Natembea kwa ujasiri. Hallelujah.
Natembea kwa ujasiri.
As a lion. Hallelujah. Because I know who I am in Christ.
Kwa sababu ninajitambua mimi ni nani.
I want to anoint people this day.
Nataka niwapake mafuta asubuhi ya leo.
The shift is coming.
Mabadiliko yanakuja.
We are going to see people who are used by God, who are anointed by God.
Tutakwenda kuona watu wanaotumiwa na Mungu, waliopakwa mafuta na Mungu.
Are you ready? Hallelujah.
Je, uko tayari?
Then go touch your neighbor again and say, are you ready?
Mguse jirani yako tena.
Touch your neighbor again.
Mguse jirani yako.
Are you ready to be anointed by God?
Je, uko tayari kutumiwa na Mungu?
Are you ready to be anointed by God?
Je, uko tayari kupakwa mafuta na Mungu?
I don't care your background.
Simsikii.
I don't care what people say.
Haijalishi watu wanasema nini, lakini Mungu atakwenda kukubadilisha.
But God is going to change you. God is going to turn you into another person.
Mungu atakwenda kukufanya kuwa mtu fulani.
Are you ready for the shift?
Je, uko tayari kwa ajili ya mabadiliko?
Are you ready?
Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, uko tayari?
I am ready.
Niko tayari.
I want to raise your hand and say, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Hebu inua mikono yako, sema niko tayari.
Raise your hand. Raise your hand. I want everybody to raise.
Inua mikono yako, sema niko tayari.
I am ready.
Sema niko tayari.
Say, I am ready.
Sema niko tayari.
Raise your hand again.
Inua mikono yako, sema niko tayari.
Say, I am ready. Say, I'm ready again. Raise your hand.
Sema niko tayari tena.
Say, I am ready.
Sema niko tayari tena.
Hallelujah. This day, God is going to anoint you by oil.
Siku ya leo Mungu anakwenda kupaka mafuta.
I want all of you to come forward.
Nataka watu wote mje mbele.
Come forward, everybody.
Njoo mbele kila mtu.
We are going to pray for you.
Tutakwenda kuomba kwa ajili yako.
We are going to anoint by the Holy Spirit.
Utakwenda kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
God is going to anoint you.
Mungu anakwenda kupaka mafuta.
God is going to change you to another person.
Mungu anakwenda kubadilisha kuwa mtu mwingine.
Before you could not pray,
Kabla ulikuwa huwezi kuomba,
but after this
Baada ya ibada hii,
After the anointing,
baada ya upako,
you are going to be turned to another person.
utakwenda kubadilika na kuwa mtu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you are sick, you are going to get healed in Jesus' name.
Na kama unaumwa, unakwenda kupokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I want everybody to come forward.
Nataka kila mmoja aje mbele.
And this message is not for you alone.
Na ujumbe huu sio kwa ajili yako peke yako.
Even for those who are outside. Even for those who are listening.
Na wale ambao wanasikiliza,
Yes, the message is for you also.
na ujumbe huu ni kwa ajili yao pia.
I want you to raise your hand.
Nataka uinue mkono wako juu.
Wherever you are, just raise your hand. Some people are just like, I don't know what's going on.
Inua mikono yako.
Today, God is going to turn into another person.
Mungu anakwenda kubadilisha siku ya leo.
I need Mama Shine to come forward.
Na muomba Masheni aje mbele.
We are going to sing this chorus.
Tutakwenda kuimba pambio hii.
And God is going to touch you. Just raise your hand and close your eyes.
Mungu anakwenda kukugusa. Funga macho yako na inua mikono yako juu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama vile upendavyo. Bwana Mungu, Bwana. Funga macho yako, weka mikono yako mbele juu. Kila mmoja weka mikono juu. Weka mikono yako juu, funga macho. Wewe jiachie kwa Mungu tu. Fanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu. Weka mikono yako juu, funga macho. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, weka mikono yako abudu. Oh, nifinyange, unifanye kama wenye watoto wasaidie upe. Oh, nifinyange. Watoto wapeleke Sunday school, watoto wote. Weka mkono wako juu kabisa. Weka juu kabisa. Weka juu kabisa. Karabasakara. Weka juu kabisa. Mikono yote miwili weka juu, hata kama unaumwa weka mikono juu. Kuna uwepo wa Mungu ajabu siku ya leo. Karabasakara. Kama shakarababa. Ni Baba nifinyange. Weka mikono yako juu, mwabudu Mungu. Karabasakara. Unifanye kama. Hebu nisikilize keyboard ya kupiga kati. Weka mikono yako juu, funga macho. Ibada yetu sasa ni ya kinabii. Na pia Mungu anaweza akasema na wewe kwa jinsi ya tofauti. Usifanye kama ibada nyingine ambazo umezoea. Tegemea kwamba Mungu akusaidie, akuguse pale ambapo ulipo. Tegemea Mungu akupake mafuta kama tumesema ukuwa mtu mwingine. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hauwezi kuomba, umekuwa ni mtu ambaye kwenye wokovu wako kuna ugumu, lakini nataka leo hii fanya moyo wako kuwa mwepesi na ujiachilie kwa Mungu akapate kuhudumia kabisa. Tunapoabudu wimbo huu, kuna wengine watajazwa na Roho Mtakatifu, kuna wengine watajazwa. Haleluya. Nifinyange, nifinyange, nisaidie Roho Mtakatifu, nifanye kama upe Baba, nifinyange, nifinyange Baba, Naomba wapake mafuta, mwambie Bwana nipake mafuta. Haya mafuta yatakusaidia. Kama kuna ugonjwa utaondoka, kama kuna mapepo yatakwenda. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Neno kama ilivyokuja linakuwa na nguvu yake. Neno kama ilivyokuja linafanya kazi. Kila mmoja. Roho Mtakatifu, naachia mafuta yako, naachia mafuta yako, naachia mafuta yako, naachia mafuta yako, naachia mafuta yako. Kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako, kwa sauti yako. Kuna nguvu itashuka, kuna nguvu itakugusa. Wapake mafuta kila mmoja. Kwa katika roho tu, acha watu, kila mtu awe katika roho, katika roho tu. Kila mmoja, kila mmoja. Kwa katika roho, kwa katika roho, kila katika roho. Hakuna mtu akumsaidia mtu. Wewe kwa katika roho. Jiachie kila mmoja, nataka ujiachie, connect katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Naachia mafuta ya Roho Mtakatifu. Naachia mafuta ya Roho Mtakatifu. Usikae kimya, weka mikono yako juu, mwambie Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Baba, kuna watu wanapaka mafuta. Kuna watu wanageuka kuwa watu wengine. Kuna mkono inashuka na kugusa. Haijalishi umeingiaje mahali hapa siku ya leo, lakini kila mmoja nataka ujiachilie. Kama ni ugonjwa, kama ni uvimbe, kama ni magonjwa yataachia. Bwana kupaka mafuta, Bwana kupaka mafuta. Rakasete raba. Bwana kupaka mafuta, Bwana kupaka mafuta, Bwana kupaka mafuta, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mafuta, jiachie tu kwa Mungu. Pokea mafuta, pokea mafuta mapya, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta, mafuta. Yesu, je, Yesu, pokea leo, pokea leo, kiwango kipya, kiwango kipya, kiwango kipya. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, paka mafuta. Rakasata. Yes, Bwana anakupaka, anakupaka. Jiachie, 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 usimzuie. Jiachie, jiachie. Raka baba baba. Pokea, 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 pokea mafuta. Mafuta kwa Yesu. Jiachie tu. Jiachie, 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 binti, jiachie. Achia, achia. Achia roho inakuja, achia. Raka satara baba. Raka baba baba. Raka baba baba. Pokea, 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 pokea. Kila mtu aingie ndani. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ndani yako. Pokea mafuta. Kila magonjwa kwa maisha yako. Jiachie, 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 endelea kunena tu. Rabo sataraba. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Bwana kupake mafuta, mafuta mtumishi, mafuta rabasoto rekebosha lakamandosa rapaketosete. Achia, achia, achia. Naona kuna ngome inashuka, achia. Kuna ngome inashuka. Mungu anasema umelia sana, umepita mahali pakata tamaa, lakini Bwana anasema hatakuacha kupungukia. Rakasete raba. Umekuwa na maswali ukijiuliza, maswali mengi. Rabasete reke. Bwana anajibu, Bwana anatoa kila kikwazo, kukwama, kukwama kwenye maisha yako. Reke, jiachie, jiachie. Rekebos raba sata raba. Mungu anasema hutakufa. Umefika mahali unasema bora nife, lakini haufi. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Raba sote robo. Hautakufa. Toa mauti. Toka. Toka kwa Yesu. Toka mauti. Haufi. Wala ndoa yako haitakufa. Kwa jina la Yesu. Kile kinacholeta kufa kufa.
Maisha yako, kila kukwama, roho yoyote ya kuchanganyikiwa, toka, kila funga fahamu zako, toka, achia fahamu zako, toka, achia fahamu, toka, achia fahamu, toka, achia fahamu, toka, achia fahamu, toka, toka, achia fahamu, toka kwa jina Ramosa. Inaomba kwa ajili yako, Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akuwezeshe. Kila roho yoyote ya kukwama, toka kwa jina, toka juu ya maisha yake, toka roho ya mauti, toka chia, toka roho ya kupoza, toka chia rapasete. Kuna maamuzi ambayo unataka kuyachukua, Mungu anasema usiyafanye maamuzi haya, maamuzi usiyachukue. Karamosa, Mungu akusaidie, akupe hekima katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba. Bibi, Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe, Bwana akutetee kila magonjwa, kiachie, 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 kiachie kwa jina la Yesu. Ramosa, endelea tu, endelea tu kwa maombi kwa jina la Yesu. Shetani utamtesa binti huyu, Yesu utamtesa binti huyu, inamrejesha kwenye vikao vya kuzimu, kwenye vikao vya kuzimu. Toka, achia roho ya machozi, roho ya kuonewa iondoke, roho ya kuonewa. Endelea kuomba, tusikae kimya, endelea kuomba tu. Lipasete rapakari abashata. Umetamani kujua mara nyingi, umetamani kutoa uhai wako mara nyingi, lakini Bwana anasema yeye anakupenda, yeye anakujua. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mauti toka, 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 toka mauti, toka mauti, toka chini. Bwana afanye kwa mtu mwingine tena. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Bwana akupake mafuta, usikae kimya. Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya, pokea mafuta, pokea kuinuliwa, pokea kwa Yesu. Bwana akunyanyue, Bwana akupake mafuta. Endelea tu kwa jina la Yesu. Rapasete lapakoria bashata, jiachie kwa Mungu. Reboza tata letekeza rapa. Endelea kuomba, unakuja hapa, endelea kuomba, tusikae kimya, endelea kuomba. Reboza, pokea mafuta mapya, pokea, pokea, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Bwana akupake mafuta, Bwana aone machozi yako, Bwana akujibu maombi yako, Bwana akupe sauti unayotamani ya kuimba. Ukiimba watu wafunguliwe. Mungu akupake mafuta ya uimbaji, anaachia mafuta ya uimbaji. Pokea, pokea mafuta, pokea, pokea mafuta. Utaenda kutunga nyimbo, utaenda kuimba, utaenda kufundisha. Pokea kwa jina la Yesu. Jiachie tu, jiachie tu. Raboseta rababo, jiachie, jiachie. Haya mafuta na Mungu anakupa macho ya rohoni ya kuona. Haya yanakuja, yanakuja, jiachie, jiachie, yanakuja mafuta. Roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa inaachia, na Mungu anaweka biashara ndani mwako kwa jina la Yesu. Biashara, biashara, Mungu anakupa upako wa biashara kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie. Hii picha, Bwana akusaidie. Rosa, Rosa, huyu mtoto mdogo, kila nguvu zake, endelea kuomba tu juu ya maisha yake, na acha upako, haya upako, haya upako, haya upako, upako zaidi, upako zaidi, upako zaidi, upako zaidi, upako zaidi, upako zaidi. Pokea, pokea, shetani mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Rapa sasa. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akupake mafuta, akupake mafuta kwa jina la Yesu, akubadilishe kiu uko nayo. Bwana akusaidie kiu uko nayo. Pokea, pokea mafuta, pokea kwa jina la Yesu. Roho sasa, Bwana akusaidie, Bwana akupake mafuta. Jiachie mbele za Mungu unapochukua sete lipoko sata rikasata raba shando roboza leteza kamamashi la pakondo zete lele zataba letaba kila milima, kila milima, kila milima juu yako iachie, iachie, iachie. Roho ya kupoteza pesa iondoke, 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 iondoke. Nafuta madeni.
Rika baba shaka. Inaomba kwa ajili yako. Bwana akusaidie. Bwana akuendelea kuomba tu. Bwana akusaidie. Ambao wanaomba kwa nyuma makayo, wanaanza kuomba huko nyuma. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Na achia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, juu yako. Kaza kuombea kurudi, tunamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, usikae tu kawaida, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Tatizo lako leo nataka ndio mwisho, ndio mwisho. Msiba wako, msiba wako, huo msiba usirudie tena, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuomba Mungu katika Yesu. Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe, Bwana akuvushe kwa jina la Yesu Kristo. Lipa satara Baba, inaomba kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kila machozi ambayo umelia, kila machozi ambayo umelia, kila magumu ambayo umepitia, jiachie kwa Mungu, jiachie tu kwa Mungu. Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta ya utumishi tena, roho ya kukaukiwa, chomoka, chomoka, pokea kwa Yesu, pokea kwa Yesu. Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, pokea mafuta mabichi, matamanio ya moyo wako Mungu akupe, Mungu akupe. Unatamani kumtumikia Mungu, lakini kuna vitu vya kuzuia. Navunja hivyo vitu vinavyokuzuia, viachie, viachie. Kila dhambi yoyote kwenye maisha yako iachie. Kila mikataba ambayo imewekwa pasipo ya kujua, kile vunja. Mungu akakutumia kwenye huduma ya uimbaji, akupake mafuta kwa jina la Yesu. Adui hana nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akufungue, Mungu akuweke huru, ajibu machozi yako ambayo umekuwa ukilia kwa jina la Yesu. Kila kilichofungwa kwenye maisha yako kiachie. Roho ya mauti juu yako na mume wako na watoto iachie. Kwenye tumbo lako, tumbo lako inafunguka, inafunguka, inafunguka. Kuna nguvu inashuka hiyo, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Robosa, robosa. Achia mikono yako tu, jiachie tu, achia mikono yako, jiachie tu kwa Mungu. Usijifunge, usijifunge. Jiachie tu, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna uchungu ambao Mungu anautoa. Toka, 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 toka misiba, toka la misiba, toka la misiba, toka la msiba, toka la msiba, toka msiba, toka la msiba, toka. Jiachie tu, achia uchungu huo, achia uchungu huo, achia uchungu, achia tu, achia, achia uchungu. Toka kila nguvu ya giza, jiachie, toka kwenye tumbo lake, achia. Mungu anakusaidia. Rapa sata raba, jiachie tu kwa Mungu. Rapa karaba rekesete. Peke yako hauwezi. Unapitia mambo ambayo hujamwambia mtu. Ndani kwa ndani unaugua, unatembea lakini unalia, unalia tu, moyo wako unaugua. Bwana asikie kilio hicho, Bwana jibu kilio chako ambacho napita ni kilio la lio. Bwana amekiona hichi kilio, Bwana ameona kilio chako, Bwana ameona mateso unayopitia, anageuza aibu yako, anageuza kwa jina la Yesu. Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, achia, achia hicho kilio, jiachie tu, jiachie. Niliona kuna ngome ya Mungu inashuka juu yako, anasema anakwenda kuvusha, anasema mkimbilia yeye atakuacha. Robosa, pokea majibu yako unayohitaji. Rekesata, shetani mwachie, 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 achia, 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 moto. Rapasete, hicho kilio, achia tu, achia tu, achia tu, achia hicho kilio, lia tu, lia tu, lia tu, lia tu kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kila unachopitia, kila msiba juu ya maisha yako, kila kilio, kila kushindwa, shetani hana nafasi juu ya mitoyo, kila moa, kila moa, kila moa, kila moa. Yes. Yes. Chukua mzigo wa Yesu. Roho Mtakatifu, beba mzigo wake. Beba mzigo, beba mzigo, beba mzigo.
Shuka juu yako. Bwana anakusaidia. Bwana umekata tamaa. Sasa umekuwa mkavu. Bwana anaachilia nguvu mpya tena. Unataka umebadilishwa kwa mtu mwingine. Kwa jina la Yesu. Rakasata. Jiachie tu kwa Mungu. Kuna nguvu inashuka juu yako hiyo. Nguvu ya Mungu inashuka. Nguvu ya Mungu inashuka. Jiachie, jiachie, jiachie. Jiachie. Rapa karaba. Jiachie, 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 jiachie. Rapa sete. Sapa lapa koso. Reke soto. Rakas. Jiachie tu, jiachie tu kwa Mungu. Jiachie tu kwa Mungu. Jiachie tu kwa Mungu. Jiachie tu kwa Mungu. Kila nguvu inashuka. Kila ya maombi. Kila inashuka. Kila ya kukuwezesha. Kila ya kukutabakisha. Kila ya kuinua. Kila mapambano juu ya maisha yako. Toka chia. Hiyo kila Mungu endelee kuwa ndani mwako. Katika jina la Yesu. Rikasa, weka mikono yako juu. Weka juu kabisa. Jiachie kwa Mungu. Mungu anakupaka mafuta. Kuna mafuta yanashuka. Haya yanakuja. Mafuta hayo. Upako. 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 Jiachie. Roko sana. Upako wa Mungu. Yes, kwenye huduma unayopitia unapokea nguvu sasa. Unapokea nguvu. Jiachie, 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 jiachie kwa Mungu tu. Rikasata. Usifunge kinywa chako, usifunge kinywa chako. Tamka maneno yanakuja, tamka tu. Kuna mpako Mungu anaachilia wa ajabu. Mpako utumishi. Mpako mtumishi. Yes. Pokea hiyo. Pokea kwa jina Rakasata. Pokea kila vikwazo, kila vilio, kila misiba. Mungu akuguse, Mungu akusaidie, akupake mafuta. Pokea kwa jina mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Kila magumu unapitia, Mungu akusaidie. Machozi unalia, Mungu akusaidie. Ndoto unazoota uweze kutafsiri. Pokea hicho kipawa cha kutafsiri, kuweza kuelewa ndoto, majira na nyakati, kwa jina la Yesu. Kila msiba toka, toka kwa Yesu, toka ndani mwako. Mungu akusaidie. Anasema anakupenda na anakufahamu, na kila chochote kilichokwama ukitoka hapa kinafunguka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama mwanangu juu, Bwana akusaidie, Bwana akusikie. Mungu kila alichokiweka ndani mwako, ule wito akubadilishe leo, awe Stefano mpya, Stefano mwingine. Kutoka hapa leo sio yule tena. Kuna kitu Mungu ameachia ndani mwako cha ajabu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yes, Mungu akusaidie binti, akusaidie, akutetee, akupiganie kwa jina la Yesu. Roho ya ugumu ndani mwako iachie kuanzia leo. Mungu akupake mafuta na akusaidie, akutetee, akupiganie vita vyako vyote unavyopigana. Kuna nguvu inashuka juu yako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kijana mdogo. Pokea hiyo upako na nguvu ya kuangusha kila adui alichoweka ndani mwako kuzuia. Wewe ndio utakuwa ni mkombozi kwenye familia. Bwana ameweka mtumishi na ndani mwako, na utaanza kujidhihirisha kuanzia sasa, na wazazi wako wataokoka kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Mungu akusaidie mwanangu juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rika sata raba, kile ambacho umeweka ndani mwako Mungu anakusaidia. Mawazo ambayo uko nayo Mungu anakwenda kuyapanua. Unakwenda kuwa mmojawapo wa watu wanaoshika pesa kwenye jiji la Dar es Salaam kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaachia mawazo ya kibiashara, na naona nasikia ndani mwangu kilimo, sijajua kilimo cha nini, lakini Mungu anaweka ndani mwako hayo mawazo. Unakwenda kunyanyuka muda si mrefu, maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu, na ile akili yako ndani ya kutumikia Mungu ikapate kukua zaidi kwa jina la Yesu. Mungu akupake mafuta na haribu kuanzia leo, iachie, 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 iachie. Kuanzia leo, kaleo kalenda yako kwamba umepona, wewe ni mzima, ni mzima, hautakuwa na wasiwasi tena, na vyote vya kusumbua vinaachia. Toka Jina la Yesu, ninaomba neema ya Mungu juu ya maisha yako, upako wa Mungu ushuke juu yako katika wito ambao amekuitia, upokee, akuinue viwango zaidi, yale unataka kuona vikatokee kwa jina la Yesu, amen. Nani ambaye sijamwekea mkono? Ayubu. Wewe. Amen. Weka mkono wako juu. Baba, kwa jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Naomba upako maradufu katika huduma uliomwitia kwa jina la Yesu. Hata na wewe kuna machozi ambayo umekuwa unalia, kuna mambo unapitia ni magumu na haujui hata cha kufanya, lakini leo Mungu anakwenda kuyasababisha haya mambo yaweze kuwezekana katika jina la Yesu. Ugumu unatoweka, hicho kilio unacholia kinaachia, na kuanzia leo unageuza kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako mama, katika jina la Yesu, Mungu akutetee, Mungu akuwezeshe kwenye kile unachopitia, Mungu akupake mafuta na akutumie na aokoe familia yako, amuokoe mume wako, awalinde watoto wako, akulinde wewe mwenyewe, akupe upako wa pesa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya kiumbe kilichopo kikazaliwe salama kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akupake mafuta katika jina la Yesu, mafuta ya kutumika, mafuta ya utumishi ayaweke ndani mwako na akusaidie kila chochote kinachofunga kiachie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie aweke nguvu ya maombi ndani mwako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu izidi kuwa juu yako katika jina la Yesu. Mungu akupake mafuta, akuwezeshe kila chochote kwenye maisha yako iachie. Kuanzia leo geuzwe kwa mtu mwingine. Neema ya Mungu ikutoshe, ikusaidie katika jina la Yesu. Chochote unachokihitaji kwa Mungu, Mungu afungue macho yako, akuponye na magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akusaidie kama unapojua katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili yako Mungu akusaidie, akusaidie kwenye masomo yako, ufike mbali na yale maono uliokuwa nayo ndani ya moyo wako kama mtoto mdogo yakatimie katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo, watu wote, kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, nashukuru. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Maisha yangu hayatabakia jinsi yalivyo. Huduma yangu haitabakia jinsi ilivyo katika jina la Yesu. Amen. Baba akuangaze, akutangulie, akuongoze katika jina la Yesu. Amen.